Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama.
Jasho letu.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama.
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Asante Rais wetu mama, asante Rais wetu, asante Rais wetu mama, asante Rais wetu mama, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama. Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama.
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Kongole wangu Ikulu Chamwino, kongole. Rangi yako inang'ara mithili ya njiwa wa dhahabu, njiwa wa amani. Ni ishara ya upendo, umoja na uadilifu. Rangi yako haitakaa ipauke katika mioyo ya Watanzania. Ikulu wangu Chamwino, kwenye kifua chako naziona picha, naziona picha zilizonakshiwa kwa wino wa dhahabu. Namuona hayati baba wa taifa hili pekee, Julius Kambarage Nyerere. Chamwino, macho yangu yanamuona Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili, tajiri wa fasaha, falsafa na au na methali, mzee wa ruksa. Ruksa yake ndiyo iliyoiponya nchi hii ya Tanzania. Na vyama shindani alisema ruksa. Macho yangu yanakutana na Benjamin William Mkapa, mwana mapinduzi ya uchumi huyu katika jamii, kinara, kinara. Alipokutana, alipowaita katika Ikulu ya Chamwino. Oh, oh. Katika kifua chako Ikulu Chamwino nakutana na jina mashuhuri, jina maarufu sana hili lililopaa mpaka nyanja za mbali kule. Mwanadiplomasia huyu anayeamini katika watu na utu, kamanda wa hari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, mzee wa Msata huyu, Bagamoyo huyu, Jakaya Mrisho Kikwete. Piga makofi na kelele nyingi sana. Jakaya Mrisho Kikwete aliyeamini kwamba mtu ni watu, hakuna mataifa, hakuna taifa bila mataifa, akainyakua nchi akaenda kuitambulisha kwenye dunia. Piga makofi mengi sana kwa Jakaya Mrisho Kikwete. Oh, Ikulu Chamwino, Ikulu Chamwino, yuko wapi? Yuko wapi mzee Rigoa? Yuko wapi mzee Rigoa? Historia yako Ikulu inaanzia tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 69, Mwalimu Nyerere alipokwenda kwenye kijiji na kitongoji cha Ipala, ambacho Ipala ni hembe, maana yake fuvu la tembo.
Akapanda juu ya mlima Matiha akatizama. Nyerere akaangalia, akaangalia, akasema kambi ya vijana wa TANU ihamie pale. Kongole Ikulu hii, Ikulu yetu si ya kurithi.
Asante Rais wetu mama, asante Rais wetu mama, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante,
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Ikulu kurithi ni ya kurithi mama.
sio ya kurithi.
Ikulu hii si ya kurithi mama.
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Historia, historia, historia inamtafuta Robina Rugoha. Aitwe Robina Rugoha hapa, mwenyekiti wa kwanza wa kambi ya vijana wa TANU. Mcheza nindo huyu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa kijiji hiki cha Chamwino tulipoiketisha ikulu yetu. Aitwe Rugoha. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 71. Aje hapa Lugoha. Lugoha aje atusimulie Mwalimu Nyerere alivyolala kwenye makambi na kushiriki katika ujenzi wa kujenga vijiji vya kijiji hiki na kuzindua kijiji cha kwanza cha Chamwino. Lugoha ndio mwenye historia hii. Mzee Lugoha haje hapa. Mheshimiwa Rais, Mzee Lugoha haje hapa atuambie mwaka 77 vijana watiifu wazalendo wa nchi hii JKT walipoiketisha nakumbuka picha inanijia ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika mkutano wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ilikuwa tarehe 23, ilikuwa Julai saa 8:30 mchana alipotangaza serikali kuhamia Dodoma. Ndipo ikapewa hadhi kutoka ekari 66 mpaka ekari 8473 Samia alipoikalisha ikulu hii tarehe 12 mwezi wa pili 2020, ujenzi ukaanza wa kujenga ikulu hii. Nataka mjue historia hii, sio ya kurithi, hii ni ya kwetu, tumejenga wenyewe. Oh my God, nakshi, sura, ukamilifu. Tumpe nani kongole? Yule pale, yule pale, yule pale mwenye sauti ya umoja, uadilifu na upambanaji, Daktari Samia Suluhu Hassan, mbeba maono na mkamilishaji ndoto za nchi hii. Piga makofi wewe. Historia ya 69 inakamilishwa na mama mlezi mwenye upendo. Tumpe nini huyu? Na wauliza, tumpe nini mama huyu? Tumpe kidani cha asante? Hakitoshi. Tumpe likembe la shukurani? Haitoshi. Tulie machozi ya furaha? Haitoshi. Tumwambie asante? Haitoshi. Nataka nikwambie, mbeba maono na mkamilishaji wa nchi hii, Ikulu Chamwino iliyotengenezwa kwa gharama zetu katika nchi yetu ya Tanzania na vijana wetu wakiwa wakandarasi Suma JKT. Nataka niwaambie, tumeijenga kwa mfano wa ikulu ya Magogoni yenye sura na muonekano wa Tanzanite. Hakuna ikulu ya Chamwino bila Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ni jasho letu, ikulu ya Chamwino.
Asante Rais wetu mama, asante Rais wetu mama,
Oh. Asa tupige makofi kidogo pa. Asante mama.
Daktari Samia Suluhu Hassan we.
Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Alama.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama.
Jasho letu. Si ya kurithi mama.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama.
Si ya kurithi.
Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Tuna imani na Mama Samia.
Haya, asante. Tuongeze tena makofi kwa Mrisho Mpoto na wimbo wake huo. Maneno ya Ikulu hii ni jasho letu na wala sio ya kurithi. Alikuwa ananikumbusha DPC hapa, ile ya Dar es Salaam walianza Waarabu, wakaja Wajerumani,